نشيدي. وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. وقفت حروفي، وقفت حروفي، وقفت حروفي عند باب نشيدي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kifungu cha leo cha muhadhara wetu ni kifungu cha kumaliza mengi yanayohusu aya ya 11 tuliotangulia kuitafsiri. Akipenda Mwenyezi Mungu, kwa bahthi yangu nitasimama hapa kwenye hii aya, kwenye huu muhadhara wa leo, ili tupate kusonga kwenye aya 12 kwenye sura hii. Lakini huu muhadhara leo ningependa juu ya kuwa twasikiza kwa kutaratibika, lakini leo nataka watu wataratibike zaidi ili tuelewe hivi vifungu ambavyo tumeandaliwa na wanavyoni kuhusu huu mfumo wa mwisho kwangu mimi kuhusu hii mada aya 11 sura Al-Mujadala, kuhusiana na maafa na matatizo bali na maangamivu anayompata mtu ambaye amemfanyia twani mwanachuoni, matatizo anayoyapata katika dunia hii. Kwa hivyo leo nitapiga mifano tu mitatu kwa nakala zilizonukuliwa na wanavyoni ili tuangalie hatari hii ambayo imekabili wengi katika Waislamu wote umuman na sisi vijana hususan. Kwanza, mukaddima wa muhadhara wetu, tulijua Kula nyama wanavyoni walivyozungumza, tulijua hilo. Lakini nubdha ndogo, sababu ya mtu kula nyama mwanachuoni huwa ni vipi? Sababu gani zinazomfanya achukue msimamo huo? Wanavyoni wanatuambia bila kusherehesha ni mambo manane. La kwanza, alghiratu, wivu. Wivu humfanya mtu ankosoe mwanachuoni na antukane mwanachuoni. Mbili, alhasadu, hasadi. Hasadi humfanya mtu ankashifu mwanachuoni na ankejeli. Tatu, alhawa, hawa za nafsi. Mtu kuwa ametawalwa na hawa za nafsi, basi kwenye nafsi yake hakuingia ule shekhe, basi akamfanyia uhasidi. Nne, ataqlidu. Taklidi ni kufuata, tena hususan kufuata kipofupofu, hata kwenye la makosa uwe uko tayari kufuata. Hili pia limechangia. Tano, ataasubu. Taasubu ni mtu kutaasab, ima kwa shekhe fulani ama kwa madhehebu fulani, akawa hasikizi la adhani, ni shekhe amshishieo tu yale tuliyogusia jana. Sita, ataalumu. Ataalumu kila nchu kuiva kusoma. Hili limechangia katika twani na kukashifu wanavyoni. Saba, annifaq wa qurhul haq, unafiki na kutukia haki humfanya mtu antukie mwanachuoni na amseme vibaya. Nane, la mwisho, tamriru mukhatatati al-a'da, kwa maana ni kuingizwa sumu azile target walizopanga maadui. Kwa hivyo maadui ndio walopanga mpango ili wanavyoni waanguke katika umma, ni kutolewa walo wao katika Waislamu, wawakashifu wanavyoni na watukana wanavyoni ili hadhi yao katika mujtamaa iondoke. Haya ni mambo manane ambao ni asbabu akli lahmi ulama, sababu ya watu kula nyama wanavyoni. Ndugu zangu katika imani, muhadhara wetu huu wa leo nilivyokusudia, nimekusudia ila kulli man ibtuliya bilwuqu'i fil wuqu'i bil ulama, kila aloonjwa kuwa na kashifa kukashifu wanavyoni na kutukana wanavyoni, fakhatwa kalamuhu, kalamu yake ikaandika, wanataka lisanuhu, na ulimi wake ukatemka. Muhadhara huu unawalenga wao. Muhadhara pia unanyokea kwa wale ambao ja'alu ta'ana fi ulamai alamilin sabilahum, wamefanya huku kulani wanavyoni wenye kutenda, wenye kuitumikia elimu yao ndio barabara yao. Fattahamuhum fi maqasidihim, wakawatuhumu kwenye makusudio yao, maqasidi yao, nia zao. Wahamalu alfadhahum, wakabeba matemko yao wanavyoni, ma la tuhtamalu, kwa ambavyo sivyo inavyobebewa, mtu achukue maana sivyo alivyokusudia mwanachuoni. Wa ajlabu alaihim bilkhaili warijl, tena wakawa huwafuatia wanavyoni kwa kuwakashifu kwa kutumia farasi na kwa kutumia miguu au kwa kutumia kipando cha aina yote. Muhadhara pia unawaelekea ila alladhina sarafu himmatahum, kwa wale walosurufu bidii yao, walotumia bidii yao, wa anfaqu taqatahu, wakatoa kwa uwezo wao, fi muwajahati ahli alilm, katika kuwaelekea kupambana na wenye elimu, washughbi alaihim, vile vile na kutoa sauti za fitna, kuwatolea sauti za fitna. Muhadhara unawaelekea hao nilowataja. Kisha nasema ila kulli haulai naqulu awalan, kwa wote hawa nilowataja, kwanza nasema i'lamu hadakumullah, jueni Mwenyezi Mungu awaongoe, anna luhuma alulamai masmuma, kwamba nyama za wanavyoni ni sumu. Wa adat Allahi fi hatki astari muttaqisihi ma'luma, na desturi ya Mungu katika kuondosha sitara na kuwafedhehi wale wenye kuwakashifu wanavyoni, hili ni jambo lajulikana.
Hili ni la kwanza. Wanaqulu thaniyan, tunasema mara pili, la pili, ya natha aljabali alali liyumthilahu liyuthlimahu ashfiq ala arrasi la tushfiq ala aljabali. Huyu mwanachuoni atuambia, ewe mwenye kuchukia jabali la juu ili upate kuliangusha, kulichukia ni kama ng'ombe kupiga pembe yake pahala popote ama kumpiga mwenzake. Sasa huyu sema hivi, ashfiq ala ras, hurumia kitwa chako, la tushfiq ala aljabali, usilihurumie jabali, maana ukiligonga jabali kwa kitwa tapasuka wewe. Ina maana na ukimfanyia twani mwanachuoni utakayeumia ni wewe katika maisha yako. Tafadhalini Waislamu wenzangu, hebu sikilizeni vizuri kabisa muhadhara leo. Wanakulu thalithan wa akhira, mara tatu na mara mwisho twasema hivi, innal ummata tathiqu biulamaiha, umma bado wana uaminifu kwa wanavyoni wao, kwa sababu si wote wanaowafanyia twani wanavyoni. Walan taqbala ta'na fihi min kulli haqidin mutarabbisin, na huu umma wenye kuthamini wanavyoni hawawezi kukubali kashfa, kukashifia wanavyoni kwa mwenye chuki yoyote na mwenye kumuotea mwanachuoni kwa lolote la kumfanyia uadui. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ainusuru dini yake, akinusuru kitabu chake na sunna yake na waja wake wenye kumtumikia. Huu ni mukadimu wa muhadhara leo. Waislamu watukufu, kuna huyu ambaye anaitwa Muhammad Abu Rayya. Hawa ndio ambao nitawatukulia mifano leo kwenye kufunga vifungu vya aya 11 kwenye daraja wanavyoni, hatari na maafa yanayompata mtu kwenye maisha yake ikiwa ulimi wake warutubika kukashifu mashehe tu na kalamu yake kuandika na ulimi kutemka. Sasa Muhammad Abu Rayya huyu alichunga kitabu. Mwanzo wa kitabu chake alisema maneno haya, sikilizeni vizuri. Abu Huraira Sheikhul Mudhira, amwambia Abu Huraira ni Sheikhul Mudhira. Alikusudia nini kumwambia Abu Huraira ni Sheikhul Mudhira? Mudhira qala anna hadha sahabia, akusudia kwamba sahaba huyu qad sahiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alirafikana na mtume rehma na amani zimshukie yeye, aman wa 9 ashhurin faqat, mwaka mmoja na miezi 9 tu. Huu bwana hu wa maa dhalika, echi pamoja na hayo, rawa anin nabii kathiran, akapokea kutoka kwa mtume hadithi nyingi. Bado hayo madogo, sikilizeni sana. Waqala fiha, kisha akasema Muhammad Abu Rayya annahu akhadha akhbara wa israiliyat. Abu Huraira alichukua habari, stori nyingi na israiliyati, visa vile vya israiliyati kathira. Alizitukua kwa nani? Alizitukua an Ka'bil Ahbari al-Yahudi, alichukua kwa Ka'bil Ahbar ambaye ni Myahudi. Myahudi huyu aslama fi ahdi Umara, alisilimu katika zama za Umari. Haya maneno aliyoyatukua kwa Israiliyat wanasabaha ila nabii sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira akaenda akambandika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala, akasema Abu Huraira, kana Abu Hurairata, alikuwa Abu Huraira yufadhilu batnahu, akilifadhilisha chumbo lake. Abu Huraira sio mchezo, mutasikia dua zake alizozitaka kwa mtume na alivyomuombea, kisha mtu ni wa kutoa sauti kumhusu Abu Huraira kihivi, hatari ya kuchukana wanavyoni. Abu Huraira alikuwa akilifadhilisha chumbo lake ala maadahu, kuliko chengine chochote. Wa huwa yaqul, asema, msikizeni asemavyo, msikizeni Abu Huraira asemavyo. Eti Abu Huraira asema hivi, aqbaltu ma'a rasulillah, nilielekea siku moja pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu. Fasamia rajulan yaqra'u, huyu mtume akansikia mwanamume mmoja asoma, Qul huwa Allahu ahad. Mtume akamsikia mwanamume mmoja asema hivi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema wajabat, amewajibika. Abu Huraira huyo, Mtume kansikia mwanamume mmoja asema qul huwallahu, akasema wajabat. Fasaltuhu, ati nikamuuliza Mtume, madha ya Rasulullah, ati amuuliza awajibika nini? Faqala aljanna, Mtume akamwambia awajibika pepo. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ndipo aseme fa aradtu an adhhaba ilayhi fa ubashirahu, nikataka kumwendea yule mwanamume nimpe bishara ya kwamba hiyo kul huwallahu isomayo Mtume amesema umewajibika pepo. Sasa thumma faraktu an yafutuni alghadha'u ma rasulillah, lakini kisha nikaairi nsende kumpa bishara kwa sababu nisije nikakikosa chakula pamoja na Mtume, nsije nikakosa kula. Si alikuwa akilifadhilisha tumbo lake mwanzo amesema. Sikilizeni maneno. Fa athartu alghadhaa, ati Abu Huraira mwenyewe asema nikakiathirisha, nikachanguliza mulo kuliko kwenda kumpa ule bishara. Thumma dhahabtu ila rajuli fawajadtuhu qad dhahab, kisha nilipoenda kwa ule mwanamume kumpa bishara kampata aishaenda zake. Sikia maneno hayo haya. Wa min baini ma kana yad'u Allah bihi, na katika jumla ya maneno Abu Huraira alikuwa akiyaomba. Sikiza Abu Huraira huyo, eti Abu Huraira alikuwa akiomba haya: Allahumma rzuqni dharsan tahuna, ewe Mungu nruzuku mimi magego ya kusagasaga, niruzuku migego ya kisawasawa, kiveka kichwa nivyosagasaga tu. Wa ma'iddatan hadhuma, maidda ni zile mashini za kusagasaga chakula, au sivyo? Niruzuku mimi na huchwae kwa maidda alas kadhalik, tushaelewa mashini ya kusaga chakula. Sasa sema pia niruzuku mimi mashini hii pia ya kusagasaga chakula, kikipita kwenye gego kiwe chwende, kikenda kwenye maida cha sagasaga. Abu Huraira alikosa cha kumuomba Mungu akamuomba hayo. Subhanallah. Wa duburan nuthura, kisha vile vile uniruzuku mimi dubur. Na maneno hayo dubur ni sehemu ya nyuma, ukales kadhalik nuthura ya kumwaga, kwa maana nive husaga kula kwa migego ya kisawasawa, injini isage sawasawa, na huku nive humwaga, huku huweka, huku humwaga. Abu Huraira kaomba hayo. Abu Rayya huyu anena maneno hayo kumuhusu nani? Abu Huraira. Haya jamani, twendeni. Wakana linahmihi, na alikuwa kwa kupenda kwake nokula, yughshi buyuta sahabati fi kulli waqtin, akenda akijifinika kwenye nyumba ya masahaba kila wakati. Wakana ba'dhuhum yanzawi minhu, wakawa baadhi ya masahaba pia hujiondosha matoni mwake. Akionekana Abu Huraira ho jamaa kila mmoja hujificha kwa sababu roho yuaja. Subhanallah. Lakini kulla dhalika lam yansa hubbahu lituam, kisha sema haya, na kwa yote hayo hakusahau kupenda kwake kula, lidarajati allati, mpaka kufikia daraja ambayo ilimpelekea an yadhaa haditha, kuweka hadithi kumzulia Mtume, wayunsibuha linnabii fi fadli alwalaim, kupenda kula kwake mpaka ilimpelekea kumbandika Mtume uongo, tena mpaka kumtegemezea Mtume katika kufadhilisha lima. Lima pia simulo, akambandika pia. Fawasafahu, huyo Abu Rayya akamsifu Abu Huraira biannahu sheikhul akli, kwamba ni mzee wa kula. Wa man yakulu bilkidhbi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thamanan qalila, na ni katika alokula uongo, kumbandika Mtume uongo kwa thamani chache. Maneno mazito. Sasa kwanza mimi kabla ya kwenda kwenye maafa ya huyu bwana, sikilizeni Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwombea, kisha mtu asimame atoe kashifa hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam daa li Abi Huraira, alimwombea Abi Huraira bihifdhi hadithihi, kumwombea hifadhi hadithi zake, hatta mtaza ala aqranihi min as-sahaba, mpaka Abu Huraira akapambanuka kwa rafiki zake masahaba, bikathrati lhifdhi, kwa wingi wa kuhifadhi. Wadaa lahu, pia Mtume akamwombea Abu Huraira an yuhabbibahu Allahu ila qalbi kulli muumini, Mungu ampendeze kwenye moyo wa kila muumini. Dua ngapi? Na zote nitawaletea. Hadha alhadith, hawa wanavyoni wasema hadithi hii mizanun, ni mizani, yu'rafu bihi imanu lmar'i min adami, ni mizani ya kujua imani ya mtu na kutokuva na imani. Faman kana fi qalbihi hiqdun ala Abi Huraira, yule alokuwa kwenye moyo wake pana chuki za Abi Huraira, fakad akhraja nafsahu, hakika ameitoa nafsi yake, fi butiqati liman, katika boma la imani. Na vako vatukivu va Abu Huraira. Twende Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi asema hivi alipokisoma kisa hiki na haya maneno ya Abu Rayya anavontukana sahaba wa Mtume ambaye ni Abi Huraira alohifadhi hadithi nyingi. Imamu Shafi kasema hivi, lawadidtu anna nnasa taallamu hadha alilm, ningependa mimi hawa watu wajifundishe elimu hii, watu wajifundishe elimu, kisha wala yunsabu ilayya shay'un minhu, wasinitegemeze mimi chochote katika hiyo elimu. Abdau, mimi naanza, faujaru alaihi, kisha kapewa thawabu, wala yahmaduni, kisha hawanishukuru. Maneno hayo ya Imamu Shafi ameyasema katika Tahdhibu al-Asma'i wal Lughat, juzu wa kwanza safha 53. Tayib. Sasa Abu Huraira alikuwa na mtihani mmoja. Nataka kuwapeleka kwenye maombi ya Mtume kwanza, kisha tumwangalie, huyu alonena maneno haya atatoboa kwenye maisha yake? Tayib. Abu Huraira alikuwa na mtihani baada ya kusilimu kwake, alikuwa na mushkili mmoja, wahia anna ummahu lati lam tuslim. Mushkili alokuwa nao ni kwa kuwa mamake hakusilimu. Mamake hakusilimu, alikuwa hajasilimu. Wakanat dauman tuudhihi, na mamake daima alikuwa akimuudhi Abu Huraira ambaye ni mwanawe, bidhikri rasuli sallallahu alaihi wasallam bisui, kwa kumtaja mtume kwa ubaya. Kwa hivyo yeye mama akimtaja mtume ubaya kwa ubaya, ajua Abu Huraira atafanyeje? Atakasirika. Basi siku moja mamake afanyeje? Fadhahaba yauman ila rasuli bakian, Abu Huraira siku moja akaenda kwa mtume hali ya kuwa analia, akasema hivi: ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kuntu ad'u umma Abi Hurairata ila alislam, nilikuwa kinlingania mamake Abi Huraira kwenye Uislamu. Yeye Abi Huraira humwambia mtume hivi, nilikuwa kimlingania mamake Abi Huraira kwenye Uislamu, fataaba alayya, akanikatalia, kawa ananikatalia hilo. Wa inni da'awtuha alyawm, na siku moja nilimlingania, fa asma'atni fika ma akrahu, akaja akanisikilizisha mimi kukuhusu wewe mtume nalolichukia, akakutaja wewe vibaya kusudi ili nkasirike kwa kuwa mmenilingania katika Uislamu. Kwa hivyo mimi nimekuja kwako, fad'u llaha an yahdiya umma Abi Huraira ila alislam, muombe Mungu amuongoe mamake Abi Huraira kwenye Uislamu. Ni Abi Huraira mwenyewe huyo amuhurumia mamake. Haya, twende. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma hdi umma Abi Huraira, ewe Mungu muongoze mamake Abi Huraira. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea kama jinsi alivyotaka Abi Huraira. Sasa Abi Huraira aliposikia Mtume amemuombea, fakharaja ya'du yubashiruha biduai rasuli sallallahu alaihi wasallam, akatoka aenda mbio, ya'du waladiyat, ya'du anaenda mbio, yubashiruha, kwenda kumpa bishara mama, biduai rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa dua ya Mtume kwamba ana furaha Mtume amekuombea. Asema falamma ataha, alipomjilia, samia min warai lbabi, Abi Huraira huyu alisikia nyuma ya mlango, bado hajaingia, khaskhasata alma, milio ya maji, maji ile milio yake kila mmoja fahamu, asikia milio ya maji. Wanadathu, kisha mama akamuita Abi Huraira, ya Aba Hurairata makanak, makanak, ewe Aba Huraira, makanak kan lugha hutumika ulipo. Abi Huraira akasikia, ahadithia. Thumma labisat dir'aha, mwanamke huyo ambaye ni mamake Abi Huraira akavaa dir'i yake, ile nguo ya kivita akaivaa. Waajalat min khimariha, akafanya haraka kupiga mswani wake. Wa kharajat taqul, kisha akatoka sasa, na Abu Huraira huko nyuma mlango, akatoka. Taqul, mama anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ni shahada, maana yake yajulikana. Hii ni dalili ya kwamba dua ya mtume haianguki, na dua ya mtume si sawa na dua ya yoyote. Hapo hapo akasilimu. Tayib. Fajaa Abu Hurairata ila rasuli sallallahu alaihi wasallam bakiyan min alfarh. Abu Huraira akaja kwa mtume alia kwa furaha, alia kwa furaha. Waqala, akasema Abu Huraira, abshir ya Rasulallah, furahi, kuwa na bishara ya Rasulallah, faqad ajaba Allahu da'wataka, hakika Mwenyezi Mungu amejibu maombi yako. Qad hada Allahu umma Abi Hurairata ila alislam, Mwenyezi Mungu amemuongoza mamake Abi Huraira kwenye Uislamu. Sasa baada ya hapo isikome. Faqala thumma qala, kisha Abu Huraira akasema, amwambia Mtume, ud'u Allaha an yuhabbibani wa ummi ila almu'minina walmu'minat. Sikiza watu wema. Sasa ashaombewa mama, ameongoka na amepiga shahada, kwa furaha akaenda akamwambia Mtume kuwa na bishara, mamangu Mwenyezi Mungu amemuongoa, amekujibisha maombi yako. Sasa basi muombe Allah anipendekeze mimi na mamangu kwa waumini wa kiume wote na waumini wa kike wote. Muombe Mungu anipendekeze mimi na mamangu kwa waumini wanaume na waumini wanawake, nipendekeze. Subhanallah. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Allahumma habbib abdaka hadha wa ummahu ila kulli mu'minin wa mu'mina. Haraka haraka Mtume akamwambia, ewe kwanza nyinyi sikilizeni na mimi vile vile nayesema na najisikiza. Utaenda vipi kwa mtume watakadua moja kwa moja akupe dua kama mtume hakukusafia roho? Sasa alosafiwa roho na mtume, hujakasinyika roho wasokuwa mtume kwa Abu Huraira mwanachuoni mkubwa? Abadan. Sikilizeni maneno. Ewe Mungu, mpendekeze mja wako huu na mamake kwa kila mu'min mwanamume na kila mu'min mwanamke. Akamwombea Bwana. Haya, alipoombewa dua bila shaka ilipita, alipendekeza, alipendwa Abi Huraira, na mpaka leo twampenda Abi Huraira. Ili ntukivua Abi Huraira azidi kufa, hakuna Muislamu asokampenda Abi Huraira insha Allah. Au hamumpenda Abi Huraira jamani? Haya, sasa turuke moja kwa moja mpaka kwenye kifo chake. Sawa, mumeipata dua ya kwanza, dua kwa mtume Mungu amuongoe mamake, mama akaongoka. Kisha atakadua kwa mtume Abu Huraira na mamake apendekeze kwa waumini wanaume na kwa waumini wanawake, na mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea. Mtu akuombewa na mtume jamani, kisha wewe utoke na maneno tutaangalia mbele ya safari. Wafatuhu, kifo chake. Wa indama kana yauduhu almuslimuna da'iina lahu bishafa, wakati ni mgonjwa Abu Huraira, Waislamu wanamzuru wakimuombea shafaa. Waislamu makundi makundi wamzuru kumwombea shafaa. Kana Abu Huraira shadida shauqi ila liqai llah. Abu Huraira wakati huo alikuwa akionekana ana shauku kubwa ya kukutana na Mwenyezi Mungu, ana shauku kubwa ya kukutana na Mungu. Na hapa kwa kuokoa muda, hadithi inasema mwenye kupenda kukutana na Mungu na Mungu apenda kukutana na yeye.
Na mwenye kutukia kukutana na Mungu, na Mungu atukia kukutana naye. Maswahaba wakamwambia Mtume, kwa kutukia mauti, ikiwa kwa kutukia mauti kila mmoja utukua mauti. Mtume akamwambia si hivyo. Muumini wa kikweli kweli, iwapo ikacha dunia elekea akhera, huonyeshwa picha zote za mema atakayoyapata. Sasa akiangalia hapo kama screen hivi, hili jumba lako hivi utapata, huja akafanya shauku, nataka nikutane, nitoke kaburini hivi sasa nende nikahesabiwa niapate haya. Na hapo hapo na Mungu naye ana shauku ya kukutana na mja huyu. Na mtu ambaye ni muovu huko katika kuikata dunia elekea akhera, screen pale huwa ikimuonyesha mashimo ya moto, minganga, balaa moja kwa mbili, basi ufanye utukivu, sitaki nikutane na Mola wangu, kwa sababu ukikutana na Mola wangu nitakayoyapata ni haya. Na hapo hapo na Mungu naye ana utukivu mkubwa, hataki kukutana naye. Subhanallah. Kwa hivyo kupenda kukutana na Mungu, na Mungu hupenda kukutana na mja wake, na mwenye kutukia kukutana na Mungu, na Mungu hutukia kukutana naye. Sasa jamaa walipoenda kwa Abu Huraira wakamkuta ana shauku ya kukutana na Mola wake. Yaqulu, tena akasikika Abu Huraira asema, Allahumma inni uhibbu liqa'ak fa ahib liqa'i, ewe Mola wangu, mimi napenda kukutana na wewe na kuomba upende kukutana na mimi. Mtu mwema bwana. Tayib. Sasa basi, Imamu Tirmidhi biisnadihi an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah. Hii ni riwaya ameitoa Tirmidhi kwa biisnadihi an Abi Huraira, asema nilisema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, asma'u minka ashyaa, mimi nasikia kwako vitu vingi, fala ahfadhuha, sidhihifadhi nyingine. Qala, mtume akamwambia akasema, ubsut ridaaka, kichandike kishali chako, kile kishali cha tunachovaa sisi siku ya Idi na siku ya Ijumaa, Chandika kishali chako. Abu Huraira asema fabasattu, nikachandika. Wa hadatha hadithan kathira, akazungumza hadithi nyingi sana. Fama nasitu shay'an hadathani bihi, sikusahau chochote alichonizungumzia. Subhanallah. Qala hadha hadithun hasanun sahih qad ruwiya min ghairi wajhin an Abi Huraira, hadithi hii imepokewa kwa njia isiyokuwa moja kupitia kwa Abi Huraira, kama alivyopokea al-Bukhari biisnadihi an Abi Huraira radhiyallahu anhu. Al-Hafidh Ibn Hajar asema wa akhraja Abu Ya'la an tariq al-Walid ibn Jami' an Abi Tufail an Abi Huraira, zote ni riwaya kama alivyotoa Abu Naim min tariqi Sa'id bin Abi Hind an Abi Huraira. Sasa Allama Mustafa Sibai, twenda kwenye matatizo ya Abu Rayya sasa. Ale maneno mazito tuliyosikia mwanzo wa darasa, kisha mmewapa picha ya aloambiwa maneno haya, maombi aliyopata kwa Mtume na vile vile maombi akakubaliwa, au sio? Kisha sasa tumwangalie Abu Rayya na maneno yake na mtukufu huyu. Dr. Mustafa Sibai ana kitabu kikubwa kinachoitwa Makanatu Sunna, Makanatu Sunna fi Tashri'. Mwanachuoni huyu asema sami'tu min sheikhi, yeye mwanachuoni lakini angalia heshima, naye asema nimemsikia shekhe langu Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtari Shinqiti, nimemsikia shekhe wangu huu, mataahu Allahu bil afia, Mungu anstareheshe kwa afia. Na huyu ni doktor, lakini angalia heshima, asema nimemsikia shekhe wangu na anamwombea Mungu. Amemsikia akisema vipi? Sasa haya ni maneno ya Shinqiti yalosikiwa na nani? Na Mustafa Sibai. Nilimsikia katika majalis mutaadida, katika baraza tofauti tofauti, akisema haya, anna Aba Rayya, huyu Aba Rayya huyu mwankumbuka Indama kana fi waqti an-naz'i al-akhir, alipokuwa uko katika kung'olewa roho kwa mara mwisho. Sasa uko katika kung'olewa roho, na maneno yake mazito ni yale tushatafsiri. Wasaati al-ikhtidar, na alipokuwa katika saa ya sakaratul maut. Abu Rayya uko katika sakaratul maut, jamaa wanamshughulikia. Hadharahu nafarun minan nasi, kikundi cha watu walienda wakahudhuria kwake. Walipohudhuria asema waraauhu, wakamuona Abu Rayya katika sakaratul maut, Waqad iswadda wajhuhu, uso wake umevimba weusi kweli, waliyadhu billah. Wa kana yasrahu faz'an bisautin ali, na akawa anapiga kelele, tena kelele za kufadhaika kwa sauti ya juu kweli kweli. Cheza na mwanachuoni ndugu yangu, wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Mpaka kudondoa yote hayo ni kwa ajili ya kuwapenda kwa ajili ya Mungu na kuwapenda talabatu ilmi wote, ya kwamba usiipeleke kwenye sifa hizo, ni hatari mwanangu, wallahi ni hatari. Msikilize huko katika sakaratul maut, apiga kelele kwa kubabaika, wa huwa yaqul Aba Huraira, Aba Huraira, hatta mata ala tilka alhali, mpaka akafa kwenye hali hiyo. Badala mwenye kufa kwa kalima cha shahada apate pepo, alikufa kilima chake cha mwisho, Aba Huraira, Aba Huraira. Sakaratul maut imensoka kweli kweli, hakuna cha kilima cha shahada, hupiga vitunu na kelele kumuita Aba Huraira kwa sababu ndio mazoea yake ya kumkashifu na kumtukana. Hakadha kanat khatimatu zindiq Mahmud Abi Rayya, ndivyo ilivyokuwa hatima ya zindiki huyu Mahmud Abu Rayya. Hatima yake ilikuwa hiyo, jaza yake ya kumkashifu Abu Huraira ambaye ni mwanachuoni mkubwa, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna na'udhu bika min alkhudlani wadhalal. Huyu wa kwanza. Hiki ni kisa cha ibra. Kisa hiki cha ibra kinachofuatia ni Sheikh Ahmad Shakir. Sheikh Ahmad Shakir alichunga kitabu kinachojulikana Kalimatul Haq. Kwenye Kalimatul Haq safha 176 mpaka safha 177 asema haya Muhammad Shakir, Ahmad Shakir asema Sultan Fuadi, huyu ni mfalme, alikuwa akiswali Ijumaa fil Abidin, ni msikiti. Asema kwenye kuzoea kwake kuswali Ijumaa, na huyu ni mtawala, fastahdharu Sheikha Muhammad al-Mahdi. Siku moja huyu bwana huyu Fuadi ambaye ni mtawala akamleta shekhe kwenye msikiti kwa jina Muhammad al-Mahdi. Huyu ni shekhe, na shekhe huyu alikuwa ni khatibu wa msikiti wa Masjidu Abdan. Kwa nini alimleta kwenye msikiti huu wa Al-Abidina kuhutubu na ni mtawala? Asema liannahu kana khatiban mafhuma, kwa sababu alikuwa ni khatibu wa kufahamiwa kwelikweli, watu walikuwa wanamfahamu. Wa kana sultan, na huyu mfalme yuhibbu an yusallia waraa, alikuwa akipenda kuswali nyuma ya khatibu huo daiman, siku zote. Wakana fasihan, na huyu khatibu huyu alikuwa ni mfasaha, mutakalliman muqtadira, msemi tena muweza wa kusema. Wa arada hadha alkhatib, sasa alipoingia Juma ule mtawala, khatibu ndiye huyo, akataka an yamdahahu, akataka kunsifu ule mfalme. Indama akrama Twaha Yasin, wakati huyu mfalme aliponkirimu Twaha Yasin. Huyu mfalme siku moja alifanya ikramu kunkirimu huyu bwana anayejulikana kama Twaha Yasin. Sasa alipokuja kuswali Ijumaa, khatibu yeye alipomuona ule kiongozi ameingia, akaanza khutba zote zikawa za kunsifu yule mtawala. Sikilizeni vizuri sana jamani. Sasa asema akataka huyu khatibu akataka kumsifu, ambaye khatibu ni Muhammad al-Mahdi, an yuthni ala al-Malik Fuad, amsifu mfalme Fuad bimunasabati annahu qadama yusalli aljumaa, kwa munasaba ya kuwa amekuja Ijumaa. Amekosa pahala pa kuswali, ameswali msikiti wangu, hata hotuba yanlenga yeye kunsifu tu, ngaba sipachi chochote baada ya swala hapa aweza kunicha kenda kala mpunga kwake, si yako hayo jamani. Lakini tukisikilizeni kisa.
Faqala fi khutbatihi, subhanallah. Sasa kwenye khutba yake akasema hivi, hunsifu mfalme na ansifu kwa kuwa huyu Fuad amenkirimu Twaha Yasin. Alinkirimu kwa nini? Sasa kwenye khutba, mara sikika khutba yasema hivi: jaahu al-a'ma fama abasa biwajhihi wama tawalla. Amkusudia huyu ntawala, alimjilia yeye kipofu, hakukunja uso wake wala hakumdharau kwa kumpa mgongo. Al-a'ma akinkusudia Twaha Yasin, sawa, hakumpa mgongo wala hakukunja uso wake. Ma abasa fihi watawalla wama tawalla, hakukunja uso wala hakumpa mgongo. Basi huyu kipofu alipomwendea Fuad ambaye ndiye mfalme, khutba hiyo, arsalahu ila Faransa, alimpeleka Ufaransa, yuhdhir doktora, ili alete kiwango darasa, alete shahada kwenda kusomea udokta, alaysa kadhalik. Fama kana min Sheikh Muhammad Shakir. Sasa Sheikh Muhammad Shakir uko hapo msikitini, walidu Sheikh Ahmad Shakir ambaye huu ni mzee wa Ahmad Shakir, illa an qama ba'da salat, baada ya swala tu Ijumaa alisimama, ameisikia khutba, asema huyo amemfadhili Twaha Yasin na ni kipofu, akamfadhili akampeleka kwenye shahada udoktora Ufaransa huko, na alipojiliwa na kipofu huyu hakukunja uso wake wala hakumpa mgongo. Sasa Muhammad Shakir ambaye mwanachuoni kwenye hiyo Ijumaa, baada ya swala alisimama. Tuko pamoja jamani? Aliposimama, yu'linu linnasi, anawatangazia watu anna salatahum batila, kwamba swala yenu batili. Sasa ule akasimama akasema, jamaa, tumeswali Ijumaa lakini swala zenu batili. Sema swala zenu ni batili. Wa alaihim i'adatuha, akasema ni juu yao hawa waloswali wairudie swala. Kwa nini? Akasema li anna alkhatiba kafara bima shatama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu khatibu wa leo amekufuru kwa matukano aliyomtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana alikuwa anamaanisha Fuadi huyu ntawala, ma abasa wa ma tawalla, alipojiliwa na kipofu akampeleka mpaka kwa shahada ya doktora. Lakini Mtume alipojiliwa na Abdullah bin Ummi Maktum, abasa wa tawalla. Mumeipata hii habari? Tayeb. Sasa rudieni swala zenu mbatili zote, kwa sababu washakufuru. Huwa amentukana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa abasa wa tawalla anjaahu al-a'ma. Na Fuadi sultani huyu, ma abasa wa ma tawalla anjaahu al-a'ma. Rudisheni swala. Tayeb. Yaqulu Ahmad Shakir. Sasa Ahmad Shakir aeleza yalonsibu huyu bwana baada ya maneno kama haya. Sio mchezo ndugu zangu. Asema walakin Allah lam yada lihadha almujrim jurmahu fi dunya, lakini Mwenyezi Mungu hakumuata mujrimu huu, hakumuata muovu huu kwa uovu wake duniani, eti atoe maneno mbali ya kuchukana mashekhe hivi hivi, wanchukana shekhe wa mashekhe wote duniani, wamtukana mwalimu wa walimu wote duniani, wantukana mufti wa mamufti wote duniani, wantukana sahibul wahi, mtu ambaye anapewa wahi, wewe wantukana ambaye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sikiliza Ahmad Shakir asema Mungu hakumwata mujrim huu katika dunia, qabla an yukhziyahu fil ukhra, kabla ya kumpa hiza ya akhira. Ehe, asema Muhammad Shakir mwanachuoni asema fa aqsimu billahi, mimi naapa kwa Mungu. Kwa hivyo inaapa kwa Mungu ya kwamba ili muyaamini haya maneno si maneno ya uongo. Asema fa aqsimu billahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad raaituhu biainaya rasi, nilimuona kwa macho yangu. Maana yake nilimuona kwa macho yangu. Baada bid'i sinina, baada ya miaka mingi kusema hayo. Wa baada an kana aliyan muntafikhan musta'izzan, Na baada ya kuwa ni mtu wa daraja za juu, mwenye kujifakhiri, mwenye izi, biman ladha bihim min aludhama, kwa wale ambao wamewategemea kutokamana na wakubwa walqubara. Nilimuonaje? Ahmad Shakir asema raaituhu muhinan dhalila, nilimuona mtwevu dhalili, khadiman ala babi almasjidi min masajidi alqahira, akiwa amesimama ni khadimu katika msikiti mmoja katika misikiti ya Misri. Yatalaqa ni'ala almusallina yahfadhuha, akipokea viatu vya wenye kuswali kwa kuvihifadhi, min dhullatin wa sighar, kutokamana na udhalilifu na kunyongeka. Kwenye utajiri wote alokuwa nao aliopata kwa watawala kwa kuwasifu, maadamu alinkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara aonekana kwenye msikiti usimeme, kazi yake kuu ya kupata ruzuku zake ni kuchunga viatu vya waswalina visiibwe, ndiyo kazi yake. Sasa huyu Ahmad Shakir asema laqad khajaltu an yarani, mimi nilipoenda kwenye msikiti nilibabaika na kutahayari na kuogopa yeye asije akaniona. Kwa nini? Kwa sababu wa ana aarifuhu wa huwa yaarifuni, mimi najua na yeye afanyeje. Sasa ikiwa wewe pia kuna mtu amjua na yeye akujua na kuna vioja amevifanya, wewe waweza kuona haya, yeye asikuone, ujifiche, japokuwa atakuwa yeye hana hayo, si mimi sitaki hata nione, na matatizo anao yeye. Alionekana katika msikiti, ndugu zanguni, huchunga viatu vya wenye kuingia kuswali, ndiyo kazi yake, apache ruzuku za siku. Mjaza hiyo ya kumsifu mfalume kuwa hakukunja uso wala hakumpa mgongo alipojua na kipofu, kwa maana kuwa mtume ndiye alofanya hivyo. Alidhalilika, ikawa kazi yake ni hiyo. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema haya, Waislamu watukufu, ittaqun nara walau bishiqqi tamratin, ogopeni moto na mujitenge na moto japokuwa kwa sadaka ya mpasuko wa tende tu. Tende moja ugawanye vipande viwili, kipande kimoja ule wewe, kipande chingine umpe mwenzako sadaka, kwa sababu sadaka kwenye sifa zake huwa ni hijab kati ya aliotoa sadaka na kuingia motoni. Sasa ogopeni moto kihivyo. Fa in lam tajidu, musipopata cha kutoa japo kuwa ni mbegu moja tu ya tende, fabikalimatin tayyiba, basi mtu awe na maneno mazuri, tena awe na maneno mazuri hususan kwa wanavyoni na kwa mashekhe. Jamani, haya, Ahmad ibn Abi Daud huu ni watatu, tumemwona huyu, mwisho wake aliishia viatuni, ndio riziki zake, udhila tu katika maisha yake. Wa mwisho kwenye kikao chetu ni Ahmad ibn Abi Daud, katajwa katika vitabu. Huyu asema hadha rajulu kana min almuqarrabina lilkhalifa, huyu pia alikuwa ni katika watu ambao ni karibu na khalifa sana, wale watu ambao wako kwa wakuu wakuu wa serikali sana. Wakana qadhiya, tena alikuwa nkadhi, kwa hivyo ina maana uko serikalini. Asema vitabu, waqad laiba dauran kabiran fil fitna, alicheza doria kubwa sana katika fitina, yani alichukua nafasi yake kubwa sana kwenye kufitini na kuleta tabu katika mujtama. Huyu bwana kana yufti nnasa, mpaka alifikia kuwatolea watu fatwa bijawazi qatli limami Ahmad, kufaa kuuliwa kwa Imamu Ahmad. Alitoa fatwa pia auliwe Imamu Ahmad. Mimi sitaki mengi ndugu zanguni, mimi tafsiri hizi riwaya, wewe una akili yako, itoe picha ilipo, ilete tulipo. Sawa? Hii si kazi yangu, ni kazi kwako. Sitaki tena kunena sana kuhusu hawa. Sasa ni kuwapata nabuhi tu kiusome. Kwa taufiki ya Mungu wataongoka, wasipopata taufiki vinganga ndivyo hivyo. Haya tunayazungumza ili yawe mazingatio kwangu, yawe mazingatio wa kila mwenye kumkashifu mwanachuoni na shekhe na kumtukana na kumlani. Huyu bwana alitoa fatwa auliwe Imamu Ahmad. Imamu Ahmad Huyu mwanachuoni mkubwa wa sunna. Ikatoka fatwa tena. Huyu Ahmad bin Abi Daud asema vitabu, aliua wengi, aliua watu wengi bisababi masalati khalqi alqurani, kwa sababu wa masala tu wa kuumbwa kwa Qurani. Yoyote mwenye kusema Qurani si makhluq, si yako masala hayo kwamba kwa Qurani ni makhluq, imeumbwa, ama laisa bimakhluq. Sasa kila anayesema ya kwamba laisa bimakhluq, tumefahamiana, alikuwa kila kinyongo mpaka uwe na msimamo kwamba kwa Qur'ani ni makhluq, si katika mambo anahusu yeye Mungu, yani kitu kiliumbwa. Masala alikuwa ni hayo. Ikawa sababu ya Imamu Ahmad kutiwa gerezani kwa huyu kadhi mkuu kwa kumfitini kwa mtawala. Sasa sikunukuu mengi pale pa kutoka ushuhuda tu, asema aliwatia watu gerezani na kuua watu na kufitini watu. Imamu Ahmad hakuwa na pumzi maskini, kwa matukano, kwa kubandikwa, kwa kukashifiwa. Imamu Ahmad akaweko tabuni kweli kweli, Waislamu watukufu. Hatimaye Imamu Ahmad katupwa gerezani pia. Mafahamu? Kwa huyu bwana hakuna neno. Alisababisha kufungwa Imamu Ahmad. Sasa aliposababisha kufungwa Imamu Ahmad, na wengine wamekufa gerezani, wengine wakanyongwa, yote mfitina zake huyu. Sasa Mungu yuwalipa kunlipia Imamu Ahmad ambaye ni mwanachuoni mkubwa. Mungu alinlipia nini? Vitabu vinasema fa asbaha bilfaliji mayitan baina alahyai. Huyu bwana Ahmad ibn Abi Daud akasibiwa na ugonjwa wa kupooza alfalij, mayitan, akawa ni maiti kati ya walohai. Manake nchu akipoza huwa maiti kati ya walohai, kiungo hakendi popote, hubiki pahala we, pengine ni ile roho yako tu kugonga ili upate kutiwa vijiko vya chakula na maji na maziwa. Sasa huyu bwana alikuwa maiti kati ya walohai kwa sababu ya kunchukana sana Imamu Ahmad. Kisha sikilizeni vitabu nasema, waqad zada Allahu alayhi hammahu wa ghammahu wa maradahu, na Mungu akaja akanzidishia hamu. Hamu ni zile dhiki na ghamu na magonjwa, akanzidishia. Subhanallah, alinzidishia vipi? Hapo amepoza. Anaazalahu almutawakkilu min wadhifati, almutawakkilu billahi, mtawala akamuuzulu sasa kwenye wadhifa wake, kwamba kwa kuanzia sasa si kadhi tena, wewe si jaji tena. Kwanza amepoza na dhiki za roho kichandani, maiti mbele ya walohai, vitabu vinasema hivyo. Hapo hapo na akapewa barua, si jaji tena, si kadhi tena, wadhifa akapokonywa. Haya, isitoshe Almutawakkil huyo ambaye ni mtawala, kama alivyotoa oda, mali yake yote alonayo yakusanywe sasa apokonywe, mali yake yote sasa apokonywe. Ona bala, uko kitandani wamepoza, mali yake yote yakachotwa. Haya, kwenye ugonjwa wake kuna mtukufu mmoja huyu Abdul Aziz bin Yahya al-Makki. Abdul Aziz bin Yahya al-Makki ahadithia asema ni aliingia kwenye ugonjwa wake, alikwenda kumzuru Abdul Aziz bin Yahya Makki, faqala lahu, akasema kumwambia huyo bwana. Abdul Aziz asema kumwambia na ni mgonjwa, na ambapo sisi kwa wagonjwa tuna funzo fulani tumepewa, lakini nkuangaliwa ni mgonjwa gani huyu mpaka huyu Abdul Aziz bin Yahya al-Makki katemka matemko mazito haya. Asema nilipoenda kumwangalia, asema alisema kumwambia hivi, wallahi ma ji'tuka aida, Na hapa kwa Mwenyezi Mungu sikuja nkukutembelea kama mgonjwa, si iko iadatul maridh. Wallahi ma jituka aidan, sikuja nkukutembelea kama mgonjwa kama vile ifanywavyo. Wa inni jituka liuazzika fi nafsika, nimekuja kukutazia tu kwa nafsi yako. Mimi hukukuja kwangu sikuja kutembelea nigonjwa, nimekuja kukupatazia, nimekuja kukutazia. Sikia maneno hao hum pia katika mwanachuoni humwambia mtu uko kichandani amepoza maiti baina al-ahya, akasema sikuja kukuzuru kama mgonjwa, nimekuja kukupatazia nafsi yako. Wa ahmadullah, sikia huu shekhe shambia alikuwa kunitembelea, na muhimidi na kunshukuru Mwenyezi Mungu, alladhi sajanaka fi jasadika alladhi, alokupa kifungo cha mwili wako ambao huwa ashaddu alaika uqubatan min kulli sijnin, ambao ndio mateso makubwa kuliko gereza lolote ulilofunga watu. Wenda kutembelewa na mwanachuoni, mwanachuoni kuambia bismillah raqiq Allahu yashfik min kulli da'in yudhik min sharri nafathati fil uqad min sharri hasidin idha hasad. Aweka mkono asema nimekuja kukupatazia, na mtu amepoza, na nanshukuru Mungu aloufunga mwili wako ambao ni kichapo kikubwa hiko kuliko jela yoyote uliomfunga mwanachuoni yoyote. La ilaha illa Allah. Sikia maneno ya jamani haya. Thumma kharaja Abdul Aziz al-Makki. Abdul Aziz al-Makki kisha kusema hayo mbele yake, sasa yuwatoka. Katika kutoka akasema hivi, wa huwa yad'u alayhi, akawa humwapiza, si yad'u lahu, hi yad'u alayhi, akawa hutoka sasa na hukumwapiza, bi an yazidahum Allahu maradhan wala yunqisahu, amwombea wewe Mola wangu nzidishie maradhi wala usimpunguzie. Subhanallah. Yani baada ya kwanza kumwambia hayo live, na yeye amepoza na humwangalia, hakuwa kiziwi, alikuwa kiasikia, amepoza tu, humwangalia tu. Nimekuja kukutazisi, kukuja kutembelea kama mgonjwa, na nanshukuru Mungu alokupa kichapo hiko cha kifungo kuliko kifungo chochote ulichomfunga Muislamu yote, hususan kama ulivyomfunga Ahmad bin Imamu Ahmad. Kisha hapo toko sema Mwenyezi Mungu nzidishie maradhi wala usimpunguzie. Sikiliza dua ikatakabaliwa, vitabu vinatuambia fazdada maradhan ila maradhin, akaja akazidi ugonjwa juu ya ugonjwa. Dua ya mwanachuoni, yeye ni mgonjwa amepoza, waliyadhu billahi min dhalika, magonjwa ambao thaqili na makombora mazito mazito yakatoka kwa huyu shekhe, jaza ya kumchesa Imamu Ahmad na kumtukana mpaka kumfunga jela. Sasa angalia jamani, isitoshe vitabu vahitimisha kwa kusema hivi, wa mimma zada Allahu alayhi, na katika yale ambayo Mungu amemzidishia kwa maombi ya huyu bwana kumwapiza. Subhanallah, asema wa mimma zada Allahu alayhi anna waladahu Muhammad, ni kwa kuwa mtoto wake sasa Muhammad, mtoto wa huyu bwana, sudira min amwalihi alfa alfi dinarin wa miatei alfi dinarin. Huyu ambaye ni Muhammad mtoto wa huyu bwana ambaye anacheseka, asema pesa zake alfu alfi dinari ni 1,000,000, wa miatei alfi dinari na 200,000, zikatotwa hivyo hivyo. Na baada ya hapo akhadhahu Allahu qabla mauti abihi bishahrin, Mungu akaja akampatiliza akamuhitari ule mwanawe kabla ya babake kwa mwezi mzima, kwa mwezi mmoja, mali yote. Na baada ya hapo mwana sasa akafa. Sasa huyu mwanachuoni asema, wewe Muislamu unaokisikiliza kisa hiki, swawirisha kwa akili yako ndugu yangu Muislamu, utungu wa upachao mtu kwa kufiliwa na mwanawe, tena mwanao ambaye ametegemea mwenye pesa za kukutumikia kwenye ugonjwa wako, pesa zote baba, pesa zote, ugonjwa ni wa kupoza. Mwanachuoni huyu akaenda kumtembelea, akamshukuru Mungu juu ya kifungo alichokuwa nacho, na akitoka akamwambia Mungu mzidishie ugonjwa juu ya ugonjwa, Ziada aliyoipata mwanawe akawa mkavu, hana chochote, na kabla ya kufa kwa mwezi mwana akafa, baba amepoza alama tungu ya kifo cha mwanawe, hawezi kujikokocha kwenda kushuhudia mazishi yake ya mwisho, wala hawezi kushiriki katika kumuosha wala kufanya lolote. Yeye ni maiti mbele ya haya, mwanawe maiti hakika, yuenda kupelekwa kaburini. Haya yote ambayo nimeeleza yote ni meseji kwangu mimi kwenye mwisho wa kuitafsiri hii aya 11 ya kwamba tuhifadhini ndimi zetu na kashifa kukashifu wanavyoni, na tuhifadhini ndimi zetu za kulani mashehe na kutukana mashehe na kuwafanya si lolote si chochote. Rada ya Mungu haimuati yoyote, maadamu limethubutu kwa wanavyoni waheshimiwa, wanavyoni mawalii. Ikiwa wanavyoni hawawezi kuwa mawalii wa Mungu, basi Mungu hana walii. Wakafikia mpaka hapo wanavyoni kusema hivyo. Najitahadhari mimi na watahadharisha nyinyi, na tutahadhari sote. Mkamilifu ni Mungu, mkosa yoyote mrekebishe kwenye makosa. Urekebishe ulimi wako na kashifa kunkashifu shekhe ama kunkashifu mwanachuoni kwa lolote ulitakalo katika maisha haya. Rada ya Mungu haiwezi kukukosa. Na hii ni dhulma tunazozifanya, tunazowadhulumu mashekhe. Wa da'watul madhlum mustajaba, na dua ya mwenye kudhulumiwa inafanyeje? Inajibishwa. Nas'alullaha jalla wa ala an yaj'alana min almu'tabirin wa min ad-da'imina li'imali al-islah. Aqulu hadha alqawl wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Biidhnillahi alkarim, akipenda Mungu kesho tutaenda kwenye aya ya 11, 12 kwenye sura ili tupate kuihitimisha biidhnillah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subula salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.